Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kwa kuhakikisha unapata exclusive interview za kijanja kabisa siku ya leo tumeamua kufunga safari mpaka kwa rafiki yake na msanii mkubwa sana nchini Tanzania Zuchu kutoka lebo ya WCB Wasafi. Ni rafiki yake wa muda mrefu na ni rafiki yake ambaye amesoma naye shule. Kuna mambo mawili matatu tutaweza kuyafahamu kutoka kwa rafiki yake. Unafahamu kwamba wewe ukisoma na mtu fulani atakuwa anakufahamu zile tabia fulani fulani hivi. Tupo naye dada huyu ataweza kujitambulisha anaitwa nani na pia atatupeleka moja kwa moja mpaka kwa Zuchu msanii wa Bongo Flava. Kwa kabla tujaenda basi unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata exclusive interview za kijanja kama hizi na pia kutoka kwa wasanii mbalimbali. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwema?
Kwema.
Naona umependeza sana.
Asante.
Hebu tupe mafanikio ya kupendeza.
Ni kawaida tu, ni kupambana tu kama hivyo, kupambana. Yes.
Kawaida ni kupambana. Warembo mkiulizwaga umependeza unaambiwa ni kawaida.
Ni kawaida ya mtu kupendeza, ni hali ya kawaida.
Kwa nini mnaambiwa mnasemaga ni kawaida kupendeza wakati mtu anakuambia bwana umependeza, ni tofauti na alivyokuona siku ya jana au siku za nyuma?
Si kawaida kwamba ni sawa tu, kupendeza ni sawa kwa mwanamke, ndio inakuwa nzuri zaidi.
Okay, huyu ni dada ambaye tumeambiwa umesoma shule moja na Zuchu. Hebu tupe mtasari kidogo, Zuchu alikuwa ni mtu wa namna gani shuleni kwenu? Umesoma naye kuanzia darasa lipi hadi lipi?
Zuchu nimesoma naye kuanzia darasa la 3 mpaka form 4, kwa sababu mimi nilihamia ile shule. Ningeenda kumkuta Zuchu. Kipindi hicho anaitwa Zuhura, jina lake tu la kawaida aliozaliwa na wazazi wake. Zuchu alikuwa anapenda kuimba imba, pia mimi nilikuwa napenda kucheza cheza comedy, kuigiza giza, pia na kuimba imba. Kwa hiyo tukawa marafiki kwa staili kama hiyo. Kumbe na unaimba. Alikuwa anaimba imba sana tarabu za mama yake. Anaimba imba nyimbo, anatunga. Zuchu pia ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo, anaweza kutunga nyimbo vizuri. Hata ilikuwa kwenye mahafali sangine shule ana perform Zuchu, naweza nika perform na mimi. Yaani tulikuwa marafiki kwa ajili ya mziki. Tukawa ni marafiki sana, tunapendana. Tulifika kama darasa la 5 la 6, hilo jina alipewa tu na mashabiki. Kwa wale watu ambao hawajui. Zuhura anaitwa Zuchu, anaitwa Zuhura. Kwa hiyo mashabiki wakasema, tunakupa jina la mziki utaitwa Zuchu. Basi Zuchu akalipokea lile jina, alikuwa ameshalipenda, ikabidi awe anaitwa Zuchu. Zuchu Zuchu, ikabadilika jina nickname yake. Sasa ikawa anaitwa mpaka sekondari tulivyoenda tumefaulu shule moja. Zuchu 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 ni alikuwa ni rafiki yangu mkubwa na alikuwa anajitahidi kuimba, anaimba vizuri, ila alikuwa mpole sana Zuchu. Kiasi cha mimi sikutegemea mpaka saizi labda kumuona yuko WCB mwenyewe saizi kafanikiwa, si wengine bado tunazidi kukomaa na kupambana hivyo, yani tunaenda taratibu, lakini Zuchu ameenda kwa upepo mkali labda kwa sababu ya bi mkubwa wake kuwa maarufu. Lakini kitu ambacho kinanishangaza zaidi kwa upande wa Zuchu, saizi namuona tena anatoka na Diamond na alinitumia hadi test mwenzio, nyota imeniwakia.
Okay, kabla hajajiunga na WCB Wasafi, urafiki ulioendelea kuwepo baada ya kuingia katika tasnia ya muziki?
Kwa 90% urafiki umepungua, au unaweza nikasema umeisha. Kwa sababu mnaweza mkachati maneno mawili la tatu akwambia niko busy na kazi, nimeitwa na boss mara hivi. Yaani kuna hali fulani ya msheuo msheuo ya kujisheua. Mara niache shoga yangu saizi naenda kwenye show pub mara sijui hivi, yani zile. Kwa hiyo kila nikimwambia kwanza kuna ngoma tuliongea tufanye naye Zuchu. Kipindi hicho ameingia WCB mwanzo tulikuwa tunaongea vizuri sana, lakini saizi naona mwenzangu kazidi kupanda chati, kazidi kuwa mkubwa zaidi kunizidi mimi. Kwa hiyo ninaona kama vile mwenzangu ananirusha rusha kesho, mara saizi ongea na bosi wangu mara hivi, na sasa hivi anaishi na bosi wake, anatoka naye kimapenzi. Kwa hiyo kuna hali fulani ya uzito umezidi kuwa ukaribu na Zuchu, ila tunawasiliana kwa kiasi chake, ila kuna upunguaji mkubwa na malingo makubwa sana Zuchu sasa hivi.
Ninyi kama marafiki zake na Zuchu mmesoma pamoja na pia mkaendelea kuwa na urafiki, lakini sio kwa asilimia kubwa. Kuna chochote ambacho mmeweza kukipata kwamba Zuchu anatoka kimapenzi na mwanamuziki Diamond Platnumz na bosi wake toka lini?
Ni muda mrefu kwa kweli. Kipindi tu ameingia ingia kwanza pale tu kuingia kwenyewe tu pale amefanya mapenzi na Diamond. Yaani alimshawishi mapenzi. Unajua sisi wanawake katika game za muziki hizi, unaweza ukambarikia hata mtu ambaye unajua kabisa huyu atanisogeza kimziki, nikafanya naye mapenzi au na vinginevyo, ikawa hivyo. Kwa hiyo Zuchu kama Zuchu kabla hajaingia pale alishatongozwa na akatembea naye mara moja ya kificho. Baada ya hapo ikaanza mambo ya kusajiliana Wasafi, na mama yake analitambua hilo kwa undani zaidi. Kwanza alimuongopea atamuoa mwanae. Diamond alimuongopea mama Bi Khadija kwamba tamuoa mwanao sijali na nini na zile. Lakini ndio hivyo ikaishia amesajiliwa pale Wasafi, anaendelea kufanya kazi pale na anafanya poa sana na anaimba vizuri sana. Zuchu anaimba kwa kweli, kusema ukweli, sauti tamu, mashairi mazuri, anajitahidi. Lakini ndo kama hivyo, yani rushwa rushwa zile za ngono zipo kwa wingi pale.
Wewe kama rafiki yake unahisi Zuchu nyimbo ambazo anaziimba anazitunga mwenyewe au kuna mtu anamtungia?
Pale wanashirikiana. Unajua Wasafi jinsi walivyo wapo kama family. Inapotokea idea amepata labda Zuchu anamshirikisha Mbosso, Lava Lava na Diamond, wanakaa mezani wanatunga. Kwa hiyo Zuchu pia ana mchango mkubwa kwenye utunzi, kwa sababu zile nyimbo zote za mwanzo katunga Zuchu, ile Wanawana ametunga Zuchu mwenyewe, tena ametunga nikiwa naye. Mimi kuna nyimbo nilikuwa natunga ya kwangu mwenyewe binafsi, na yeye kuna nyimbo alikuwa anaandika hiyo Wanawana, akaja akaandika ile Raha ile. Kuna nyimbo kama tatu zote aliandika mwenyewe, alivyozipeleka kwenye uongozi wa Wasafi wakasema ni nyimbo nzuri. Alivyogongewa beat na Liza pale kuweka ngoma ikawa nzuri, akasema basi kama hiyo nyumba ndogo hiyo pia katunga mwenyewe. Zuchu anajitahidi kutunga, Isingeli katunga mwenyewe. Zipo nyimbo ambazo wanasaidiwa pale Wasafi, wanakaa meza moja wanatunga nyimbo moja pale Wasafi, inaweza katungwa na watu hata 10, wanashirikiana kwa pamoja.
Watu wanasema nyimbo ambayo ameitoa hivi karibuni Zuchu ya Uambie ni kwamba amemwimbia ex wake kwamba asimtafute kwa sasa kwa sababu tayari ashakuwa kimapenzi na bosi wake.
Hilo sina imani nalo. Unajua msanii kama msanii anavyopata idea, inawezekana idea hiyo ikawa inamgusa au ile idea isiwe inamgusa, amemwimbia mtu labda fulani naye labda katika historia alipata habari naye. Lakini Zuchu alikuwa na mwanaume Zanzibar, Mzanzibari mwenzie. Sasa sijui imekuwaje kuwaje. Saizi namuona yupo na Diamond, lakini sina imani kwamba labda ile nyimbo moja kwa moja atakuwa amemlenga ex wake wa Zanzibar. Maana mimi namjua ex wake mmoja wa Zanzibar basi.
Wewe kwa upande wako taarifa hizi za Zuchu kutembea na Diamond Platnumz ulizipokeaje? Kwa vile ni rafiki yako, kumuonea wivu kidogo au ulijisikiaje kupokea taarifa kama hizi?
Kwa mara ya kwanza mimi nilistuka kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea kama Zuchu anaweza kutoka na Diamond, kwa sababu Zuchu na Diamond hawaendani. Umenielewa mpaka hapo? Yaani Zuchu na Diamond sio type yake.
Kwa nini waendani?
Hawaendani tu. Zuchu hawezi kuwa na Diamond. Hadhi ya Zuchu na hadhi ya Diamond hailingani kuwa wote. Zuchu ana hadhi zake na Diamond pia ana hadhi zake. Diamond ana hadhi ya juu sana, ana hadhi kubwa sana. Kwa kuwa na Zuchu kiurahisi, mtu ukiambiwa kwa mara kwanza unaweza ukahisi labda ni ndoto, ila ndio hivyo. Mara ya kwanza mimi nilistuka sana na sikuamini, nikamwendea hewani Zuchu, mwanangu niko busy, kila nikimpigia simu, mwanangu nitakucheki, kila nikimtumia message zinakati kiblue anijibu. Nikaona okay, so kesi, nikakaa kimya. Siku hiyo akanicheki, mwanangu utanisamee, si unajua umaarufu ni kazi sana, mwenzio nilikuwa busy, tulienda kufanya show sijui nini na hizo. Kwa hiyo hapa sasa naomba nikukaribishe kwa maswali ambayo ulikuwa unahitaji kuniuliza. Nikamwambia mimi nimeomba tu kukuuliza, nasikia bosi siku hizi ana mega mzigo. Akaniambia mzigo upi? Anajifanya ajui Viswahili vya kiuni. Mzigo upi na wewe Love D? Nikamwambia nasikia sasa hivi unatembea na bosi wako. Akaniambia wewe umesikia wapi? Nikasema mbona kila mtu anajua. Akasema inawezekana likawa lina ukweli au lisiwe lina ukweli. Wewe simama baki na hilo. Kwamba hajanipa jibu maalum kwamba ni kweli au si kweli. Mimi nikawa nimepotezea. Nimekaa kama wiki mbili nikamwambia mbona nasikia hivi na hivi, yani Diamond nasikia alikutwa chumbani mwako na mamako mzazi kabisa. Na mamake mzazi hajasema kitu kwa sababu sikamwona Diamond bosi tajiri ana hela maarufu mkubwa. Kaona huyu kwa mwanangu size yake. Upo. Akasema sasa kama ndo imevuma hivyo ndo hivyo hivyo, kwani Diamond sio mwanaume? Diamond ni mwanaume pia na ananisupport kazi zangu, kwa nini simpe? Kwani anaibeba na mimi basi nimekuuliza tu shoga yangu tusigombane, nikaachana naye. Kwa hiyo ndo hivyo.
Bwana hii zito.
Ni kweli kabisa, kwa sababu Msanii kama msanii wa kike kutoka labda na msanii mwenzio au kutoka labda hata na producer, kutoka na director ni kitu cha kawaida. Unatoka naye tu kama inavyo mtu anakuletea impact, unapotoka naye analeta impact yoyote. Labda umetoka na producer akakurekodia nyimbo bule 3 4, utaacha kutoka naye? Unatoka naye. Yaani kuna impact ambazo unazitafuta msanii, kama zinapatikana sio mbaya. Unaweza ukasema hawaendani, kumbe wenzao kwa mitazamo ya nje unaweza ukaona hawaendani, ila kumbe mitazamo ya ndani iko fiti kabisa. Kwa hiyo siwezi kusema sana katika hilo.
Watu wanasema Zuchu alianza kutusanua mapema kwenye nyimbo ya Nyumba Ndogo kwamba yeye ni nyumba ndogo wa Diamond Platnumz. Kipindi hicho Diamond Platnumz yupo na Tanasha, yeye ni nyumba ndogo. Kuna ukweli kiasi gani kwa hiyo?
Nyumba ndogo mbona imetoka Tanasha ashaondoka? Ala lina ukweli katika hilo, sina uhakika nalo kwa sababu nyumba ndogo inatoka, mimi nakumbuka kama Tanasha hayupo kwa kumbukumbu zangu, lakini kama nitakuwa nimesahau watanisaidia mashabiki. Ila nyumba ndogo inatoka ilikuwa mimi nahisi kama alipata tu idea kaona aimbe. Kwa hiyo ni idea ambayo ilikuwa nzuri kwa sababu aliimba maisha ya watu, licha ya yeye pia, yani jinsi alivyoimba aliwagusa wanawake wengi. Kwa hiyo watu walipenda ile nyimbo kutokana na ujumbe wake kwamba kuna mwingine kweli anafanyiwa hivyo, kuna mwingine yuko hivyo. Kwa hiyo akiona nyimbo kama ile inamgusa maisha yake, lazima ataipenda.
Tutamuitaje Zuchu kwa sasa akiwa anatembea na Diamond Platnumz? Tutamuita nyumba ndogo au ni mke kama wake wengine?
Saizi mke, saizi tunaweza tukamuita nyumba kubwa kwa sababu amebakia mwenyewe, na saizi Diamond huwa ameshasikia ana skendo na mwanamke mwingine sasa hivi.
Hapana.
Diamond sasa hivi anatoka na Zuchu, wapo kimahusiano ya kimapenzi, na imekuwa sasa hivi mapenzi yanazidi kuwa hadharani. Paka pete nasikia sijui wamevishana kwa maelezo ya watu, ila sina uhakika. Ila sasa hivi Diamond na Zuchu sio siri tena, mapenzi yako waziwazi. Kwa hiyo tutegemee labda ndoa, tuombe dua, tutegemee, lakini sina imani kwa sababu wameachwa watu wa kina Zari wenye pesa zao, wenye uzuri wao mashallah, kina Tanasha, watoto wa Kikenya sijui kina Tanasha wamepanda hewani, watoto wa kina Hamisa Mobetto wenye brandi zao mjini, aje achukuliwe Zuchu mwenzangu na mimi sidhani.
Na Hamisa, unalionaje penzi la Zuchu na Diamond?
Liko poa sana, liendelee tu, tunawatakia maisha mema.
Unahisi litafika mbali?
Sio rahisi. Kama Zari alizaa naye watoto wawili, mashabiki wanazidi kupoteza muda wao. Zuchu na Diamond hawaendani, ni afadhali waachane. Ndio kitu ambacho nategemea mimi nisikie ameachwa.
Uende wewe.
Sio niende mimi nye pia ndio hivyo tena, lakini Zuchu kwa Diamond aingie. Bora arudiane na Tanasha mama mtoto wake.
Ingekuwa wewe ingekuwaje?
Ningekuwa mimi ingekuwa fiti kwa sababu Diamond na mimi tunaendana. Diamond mrefu na mimi mrefu, Zuchu mfupi.
Kwani haiwezekani?
Haiwezekani. Kwa mimi tungeendana. Alafu Diamond mimi na yeye tunatoka sehemu moja.
Kwa mambo yetu yasingekuwa poa.
Yangekuwa poa sana. Diamond akiwa na mimi ndio size yake. Kwanza tunatoka sehemu moja, kijiji kimoja, mtaa mmoja. Diamond namjua fika. Kwa hiyo
Mashoga hao, mashoga wa Zuchu.
shoga yangu Zuchu, nampenda sana Zuchu, ila Diamond umepamia pale, huendani na Zuchu. Unachotakiwa kufanya, tafuta mwanamke mwenye heshima, umuoe, mweke ndani. Basi yangu mimi ni hayo, shauri wangu kwa Diamond na Zuchu. Zuchu, piga mziki mzuri, tunapenda mziki wako.
Wanasema wasanii kama nyinyi hivi mnakuwa mnapenda penda sana vitu kama hivi.
Sio rahisi, kila mtu na akili yake. Kuna mwingine anafanya mziki tu uende, hana zile taratibu za kupenda mambo ya kijinga kama yale, kwa sababu sio kila mtu anapenda penda hayo mambo. Mimi binafsi siyapendi.